Wale waliokuwepo Alhamisi tulipita kwa sehemu ya kwanza, kipengele cha kwanza cha kanuni hii. Kanuni yenyewe inasema unapotaka mafanikio na baraka za kimungu. Kanuni ya 12 inasema unapotaka mafanikio na baraka za kimungu. Unapotaka mafanikio na baraka za kimungu, jambo lingine muhimu unalopaswa kulizingatia. Unapotaka mafanikio na baraka za kimungu, jambo lingine muhimu unalopaswa kulizingatia ni suala la kuwaheshimu wazazi wako. Jambo lingine muhimu unalopaswa kulizingatia ni suala la kuwaheshimu wazazi wako. Ni kanuni yetu ya 12 hii, miongoni mwa kanuni ambazo tumepata kuziona huko nyuma. Wale waliokuwepo Alhamisi tulipita na samari ya kule nyuma tulikotokea na tukaingia kwenye kanuni hii ya 12 rasmi. Kwa hiyo nilikuwa nakufundisha maana ya andiko la msingi. Inawezekana ndio limebeba maana nzima ya hivyo vinavyoendelea mbele. Andiko la msingi tulilo nalo ni Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16. Yaani leo nasikia kutembea kwa series ya kidarasa kama niko kwenye semina vile. Maana kuna tofauti ya mwalimu akifundisha kwenye semina na kwenye ibada. Kwenye ibada tunakimbia kwa sababu mambo ni mengi. Kwenye semina tunajua ni uhuru wa kufundishana. Lakini nitaenda taratibu sana kiuseminishaji. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16. Wale wanaoandika leo wana raha sana. Kumbukumbu la Torati 5:16. Twendeni kwa wale wenye Biblia mpaka hapo mahali. Kumbukumbu la Torati 5:16. Kumbukumbu la Torati 5:16. Twendeni pamoja hapo tuzikumbuke zile amri 10 za Mungu kule kwenye madarasa yetu ya Sunday School tukiwa tunajiandaa kupokea kipaimara. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16. Hapa Biblia inasema hivi, na ndio msingi, andiko la msingi katika kanuni yetu hii ambayo inatuonesha ya kwamba kuna kupokea baraka kwa njia ya kuwaheshimu wazazi wetu. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Nikikomea hapo, maana swala la kuheshimu wazazi ni jambo ambalo ni amri takatifu kamilifu aliyoitunga Mungu na sio mtu yoyote yule ulimwenguni. Waheshimu baba yako. Hakuachwa baba, hakuachwa mama katika hawa watu wanaoitwa wazazi. Halafu Biblia ikasema kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Hapo mimi nikapaita ni sehemu A ya huu mstari wa Kumbukumbu la Torati. Waheshimu baba yako na mama yako. Kitu hiko kikaoneshwa kimetoka wapi, ni agizo la nani? Kikaelezewa kwamba ni agizo ambalo Mungu ndiyo alivyoamuru. Kwa mujibu sasa wa sehemu A ya huu mstari wa Kumbukumbu la Torati sura hii ya 5 mstari wa 16, kwa mujibu wa hii sehemu A ni kwamba suala la kuheshimu wazazi ni amri iliyowekwa na Mungu ya kwamba wanadamu watende hivyo au watekeleze hiyo amri. Sije ukasahau, suala la kuheshimu wazazi ni amri iliyowekwa na Mungu. Kwa watu gani? Kwa wanadamu.
Katika ufafanuzi mwingine niseme hivi, kwa mujibu wa sehemu hii ya kwanza ya andiko ni kwamba Mungu ameamuru, na neno amri, kuamuru, wakati mwingine lina sentensi ambayo inalielezea sentensi hiyo ikisema ni kulazimishwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amri ni kitu cha lazima.
Amina.
Maana yake miongoni mwa mambo ambayo ni ya lazima mwanadamu ambaye anamcha Mungu ayafanye hayo mambo, miongoni mwa mambo ya lazima kwa sisi wacha Mungu ni suala la kutakiwa kuwaheshimu wazazi waliotuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati amri hii inasomwa na inatolewa, haijatolewa kwa wale ambao ni wakina Makudata, ni wakina Chadogi.
Amina.
Yaani kusema ya kwamba hii amri ilikuja kwa vichaa, kwa sababu vichaa wanakuaga ni watu ambao wamefanyaga mabaya kwa wazazi. Wakati hii amri inatolewa na inasomwa, ilikuwa imewajilia wateule wa Mungu wanaojitambua.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo suala la kuambiwa waheshimu wazazi lilikuja kuwa ni suala la kwetu wateule wa Mungu tunaomcha Mungu.
Amina.
Sio ukaipiga bumping ukaisukumia kwa wengine. Haijaja kwa mataifa wasiomjua Mungu kusema ya kwamba kwa sababu hawakumjua Mungu ndio maana walitungiwa hivi. Ilikuja kwa wanaomjua Mungu kama wewe ambaye leo hii uko kwenye mwamvuli wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo suala la mtu kuwaheshimu wazazi halina kupiga pasi kwamba ni la kina fulani, ni la watu fulani. Ni suala la wote ambao ni watoto wa Mungu.
Amina.
Pamoja na kuwa watoto wa Mungu, tulikumbushwa lakini ya kwamba ni watoto pia wa mzee fulani na mama fulani. Tuwaheshimu na hao wazazi wa dunia. Alijaja kwa watu ambao hawakuokoka ili nyie walokole niwaambie kwamba haliwahusu. Nyie mmeokoka, achaneni na wazazi hao, heshima ya wazazi ya nini, wao hawajaokoka. Na ulokole wetu linatuhusu na uchamungu wetu linatuhusu. Unajijua kwamba Mungu ni baba wa wote, hata wazazi wako wanatakiwa wamuinamie, wamsujudie, maana kwao pia ni baba. Lakini elewa kwamba huyo baba aliyojiona wa wote hajajipaga tu kwamba aheshimike yeye. Kuna wababa wa dunia waliotuzaa na wenyewe nao aliwaweka kuwa sehemu ya kuheshimiwa.
Amina.
Kwa hiyo usije ukajifanya kwamba umeokoka sana, unamjua Mungu sana kiasi cha kwamba heshima kwa wazazi wewe hauna. Hilo ni fundisho jipya la shetani. Fundisho la Mungu ni hili kwa watu wote wanaomcha Mungu. Kuheshimu wazazi kumewekwa kuwa ni amri. Ni jambo ambalo ni la lazima. Kwa wewe ambaye unajijua ni wa Mungu, hauwezi kuliepuka. Tena ni afadhali waliepuke wengine wasiomjua Mungu, maana haya hawayajui kwa sababu hawamjui Mungu mwenye haya. Lakini hususan kwa wewe unaomjua Mungu, elewa ya kwamba kuheshimu wazazi ni jambo la lazima. Hapo ni sehemu ya kwanza ya andiko hili la Kumbukumbu ya Torati 5:16. Sehemu ya pili ikaendelea kuzungumza hivi: siku zako zipate kuzidi. Imetokea wapi? Kwenye waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Mwendelezo unasema siku zako zipate kuzidi. Tungeambiwa tuandike sisi, kwa mfano mimi ningeambiwa niandike huo mstari, kabla sijaandika siku zako zipate kuzidi, ningeweka neno ili, kwa sababu siku zako zipate kuzidi imekuwa ni sentensi ambayo ina mwendelezo kutokea kwenye kitu ambacho umeambiwa ukiwaheshimu wazazi wako kama Mungu alivyokuamuru.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo kwenye sehemu ya pili nataka nikuoneshe kwamba wakati Mungu ameweka jambo la lazima kwa mtu kuwaheshimu wazazi waliomzaa, hajaweka amri hii kituputupu. Ameishehenisha na vikorombwezo ambavyo mtu atakayeitekeleza amri hii atakutana navyo. Mshawahi kusikia ule msemo unasema kunywa mtori tumbo utakutana nao chini?
Amina.
Ha? Kunywa nini? Kwa hiyo amri hii imekuja kama ni mtori ambao sasa ukiunywa ndani yake kuna vifinyango.
Amina. Yes.
Wakati mwingine unaweza usivione kama hujakubali kunywa nini? Maana vifinyango vya mtori labda kama uwe mtori wa huku sambani kwetu. Ila kwa wale wenye mtori wenyewe vifinyango vya mtori vinakatwaga vidogodogo. Vinakatwa? Ndio maana kuna saa mtori unaweza hata ukaingizwa kwenye chupa ya chai, thermos. Kwamba hauingizwi likiwa ni lifinyango likubwa, maana hata kwa mdomo wa chupa ya chai finyango hilo litapitaje? Lile lenye fupa linapitaje? Kwa amri hii nayo imekuja kama mtori. Inatutaka tunapounywa ndipo tutakutana na nini? Na finyango humo ndani. Sasa finyango zenyewe katika amri hii zinaanza kuorodheshwa hapa kwamba tukitekeleza hii amri finyango tutakazokutana nazo. Ya kwanza inazungumzwa hapa ya kwamba ni suala la siku kuzidi, siku kuwa nyingi. Tafsiri ya siku kuzidi ni nini? Maana yake ni muda wa kuishi kwako ulimwenguni. Kwa hiyo mazidisho ya muda wa kuishi kwako ulimwenguni ni mbaraka ambao utaupata sio kwa kufunga na kuomba kwamba Mungu niongezee umri. Mahali ambapo huo mbaraka uliamriwa kwamba mtu upate, sijui ikitokea hiyo ofa sawa ya kimaombi, lakini kwa mujibu wa hili Kumbukumbu la Torati ni kwamba mbaraka wa siku zako kuwa nyingi za kuishi ulimwenguni ni mbaraka ambao utaupata sio kwa kwenda shambani ukalime ili ule sana usife, bali ni suala la kuwaheshimu wazazi waliokuzaa.
Amina.
Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ni finyango ya kwanza ndani ya huu mtori. Finyango ya pili ndani ya huu mtori ukiunywa inasema hivi: nawe upate kufanikiwa wapi? Katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ilijulikana kabisa wazazi hawana nchi. Hata wao wenyewe wamejikuta tu wapo hapo kwenye hiyo nchi. Hilo lilijulikana mapema kibiblia. Ilijulikana kwamba swala la kujikuta umezaliwa Tanzania, huo ni mpango wa Mungu kwa kweli, sio wa wazazi. Sio wa nini? Huo ni mpango wa Mungu.
Amina.
Huo ni mpango wa Mungu kabisa. Lakini licha ya kwamba ni mpango wa Mungu kuzaliwa mahali fulani, lakini kubarikiwa katika hapo mahali ulipozaliwa kwa mpango wa Mungu, hapo napo hiyo baraka imefungamanishwa na kuheshimu wazazi wako. Ndio tafsiri ya kusema ya kwamba ili siku zako zipate kuzidi, lakini pia ili ufanikiwe katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mzazi anaweza asisumbukie swala la wewe uwe kwenye ofisi gani ya kazi. Ndio maana kuna saa ametusomesha vingine, tukija huku tunajiona ya kwamba Mungu ametutaka tufanye vingine. Ni kweli, lakini si hawajakupeleka shule ya saluni, lakini saizi uko kwenye saluni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mimi wazazi wangu walinipeleka kwenye udaktari, nikasomea udaktari wa mifugo, lakini saizi ni daktari wa roho za watu. Kwa swala la mahali pa kuketi ni mpango wa Mungu, lakini baraka kwenye hapo mahali ambapo Mungu anakuketisha kwa mujibu wa hii Kumbukumbu la Torati ni kwamba baraka zitakuja kwa wewe kuwaheshimu wazazi.
Amina. Yes.
Naeleweka? Ni Mungu ndio anaoamua uwe nani, ukae wapi, lakini baraka hapo ambapo Mungu amekuamulia ukae, miongoni mwa mirija ya kuzipitisha zije ni mrija unaoitwa kuwaheshimu wazazi.
Ndio. Yes. Amina.
Kwa hiyo sasa nifunge hii summary ya hili andiko la msingi kwa kusema hivi.
Kuna amri ya Mungu inatuagiza kuwaheshimu wazazi. Amri hii imefungamanishwa na mibaraka mikuu miwili. Mbaraka wa kwanza ikiwa ni swala la kuishi umri mrefu duniani.
Amina.
Mbaraka wa pili ni swala la kufanikiwa kimaisha. Ni swala la kufanikiwa kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa tutaona, je, amri hii tuipuuzie tuiache? Ni pale tunapoona kwamba tumepewa amri, inawezekana ikawa ni ngumu, lakini tazama ndani ya amri hiyo kuna manufaa ndani yake yamefungamanishwa. Maana yake ni wale waliosema kama elimu ni ghali, jaribu nini? Ujinga. Nimesema hivi, kwa mujibu wa hili andiko la msingi ni kwamba kuwaheshimu wazazi ni amri ambayo Mungu ametuamuru tuishi hivyo, tuitekeleze hivyo. Lakini katika amri hii kuna mibaraka mikuu miwili. Baraka wa kwanza ukiwa ni swala la umri mrefu, kuishi kwa muda mrefu hapa duniani. Mbaraka wa pili ni swala la kufanikiwa kwako kimaisha. Vinaamriwa kwenye mahakama hii inayoitwa kuheshimu wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni andiko la msingi tunaloliweka kama msingi. Leo tutaingia kwenye kipengele cha pili cha kanuni hii. Kipengele cha pili cha kanuni hii. Kwa wale wanaoandika, andika kipengele cha pili katika kanuni hii. Kipengele cha pili katika kanuni hii. Kipengele cha pili katika kanuni hii kina kichwa kinachosema hivi. Kina kichwa kinachosema hivi: mchango wa wazazi. Mchango wa wazazi katika suala la mtu kubarikiwa na kufanikiwa kimaisha. Nataka hapa sasa tunyumbulishe kuona jinsi mchango wa wazazi ulivyo katika suala la mtu kubarikiwa na kufanikiwa kimaisha. Kwa hiyo kipengele cha pili katika kanuni hii kinasema mchango wa wazazi katika suala la mtu kubarikiwa na kufanikiwa kimaisha. Mara baada ya kuandika hicho kichwa cha kipengele cha pili, andika maelezo yanayofuata hapo chini. Andika maelezo haya yafuatayo. Maelezo yafuatayo yanasema hivi: kinachoonekana katika Biblia ni kwamba, kinachoonekana katika Biblia ni kwamba, kinachoonekana katika Biblia ni kwamba kuna maneno fulani mazuri ya baraka. Kinachoonekana katika Biblia ni kwamba kuna maneno fulani mazuri ya baraka. Kuna maneno fulani mazuri ya baraka. Barikiwe mnaonoti kwa njia ya simu, bora tu kutunza notes, kuzirejelea. Mungu ataendelea kutupa manufaa ya hivyo vitu. Nimesema kinachoonekana katika Biblia ni kwamba kuna maneno fulani mazuri ya baraka. Andika, ukibahatika kutamkiwa na wazazi wako. Kuna maneno fulani mazuri ya baraka ukibahatika kutamkiwa na wazazi wako. Kuna maneno fulani mazuri ya baraka ukibahatika kutamkiwa na wazazi wako. Maneno hayo yanakuwa ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo unasema natafuta mtaji, leo nakupa maeneo ya mtaji leo.
Amen.
Kuna maneno fulani mazuri ya baraka ukibahatika kutamkiwa na wazazi wako, maneno hayo yanakuwa ni mtaji mkubwa sana wa kukufanya ubarikiwe na kufanikiwa kimaisha. Nukta. Kuna maneno fulani ukibahatika kutamkiwa na wazazi wako, maneno hayo yanakuwa ni mtaji mkubwa sana wa kukufanya ubarikiwe na kufanikiwa kimaisha. Weka alama ya nukta hapo, alafu tudhibitishe kimaandiko. Kumbuka tuko kwenye kipengele cha pili katika kanuni hii ya 12 inayozungumzia kubarikiwa kwa njia ya kuwaheshimu wazazi. Na tumeona msingi wa andiko lile la Kumbukumbu la Torati katika sura ile ya 5 mstari wa 16, tukiliona jambo la kuwaheshimu wazazi kwamba ni amri ambayo Mungu ametupa tuitekeleze. Lakini pia amri hii uzuri haipo kitupu, ndani yake imeshehenishwa na mibaraka mikuu miwili. Mbaraka wa kwanza ikiwa ni suala la mtu kuishi maisha marefu sana hapa duniani. Mbaraka wa pili ikiwa ni suala la mtu kufanikiwa sana kimaisha hapa ulimwenguni. Lakini tuko kwenye kipengele cha pili hiki ambacho kinazungumzia mchango wa wazazi katika suala la mtu kubarikiwa. Na jambo hili la utangulizi nililokuambia uandike sentensi hii, kinachoonekana ni kwamba miongoni mwa maeneo ambayo tunapata mchango wa baraka na mafanikio kutoka kwa wazazi ni maneno tu mazuri kutoka kwenye vinywa vyao wakitutamkia.
Amina.
Haleluya. Utaona ili ujue ya kwamba si hata mpango wa wazazi kwamba tubarikiwe na tufanikiwe kimaisha kwa kupitia wao, bali ni mpango wa Mungu, kwa sababu isingekuwa nyepesi kwa maneno ya kinywa yanapoenda kwa mnenewaji yakaumbe kitu kinachoitwa baraka na mafanikio, wakati ambapo unaweza ukakuta hata huyu aliyoyanena hajabarikiwa na hajafanikiwa kama hivyo ambavyo huyu anaonenewa anaenda fanikiwa. Yaani utamkuta saa hiyo mzazi wako kashafika ule umri wa mkongojo hivi, alafu ukiangalia maisha yenu unaona kabisa kwamba mmeishi katika maisha ambayo hamna mlicho nacho. Vingi mlikuwa mnaona kwa wenzenu, TV mliangalia kwa wenzenu, wazazi wala hawajaweza hata kumiliki TV. Baskeli hata kwenye kujifunza unakumbuka kabisa kama hujajifunza baskeli ya mkodisho ulijifunza baskeli ya kwa jirani. Wazazi hawajaweza kufanyaje kumudu. Gari ndio usiseme. Maana mpaka unakuwa ulikuwa ukisikia mgurumo wa gari unafanyaje wewe? Unatoka nduki. Kwa sababu kwenu gari ni hapana. Lakini utakuta anakutamkia maneno ya baraka ambayo ukiyamaanisha yanaenda kupa zaidi ya baskeli, yanaenda kupa zaidi ya gari, na wakati yeye aliyotamka hajaweza kumiliki hivyo vitu. Hilo haliwezi likawa ni jambo ambalo liko kwenye uwezo wa huyo mzazi, maana yake ni jambo la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachoonekana kwenye Biblia ni kwamba wazazi wana mchango mkubwa sana wa kutufanya sisi watoto wao tubarikiwe, tufanikiwe, na sio kwa uwezo wao, sio kwa utaalamu wao, sio kwa ubunifu wao, bali ni kwa kadiri ya vile ambavyo Mungu ndio ametengeneza picha ya namna hiyo. Tunayaonea wapi? Andiko tunaotembea nalo kwenye kipengele hiki cha pili kinachotuonesha mchango wa wazazi katika swala la mtu kubarikiwa na kufanikiwa kimaisha ni Mwanzo sura ya 27. Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 10, alama ya mkato. Mwanzo 27 1 hadi 10, alama ya mkato. Halafu 14 alama ya mkato. Halafu 17 mpaka 20 alama ya mkato. Manake tunasoma kwa vifungu vifungu.
17 hadi 20 nimesema alama ya mkato. Alafu 24 hadi 34a alama ya mkato, alafu 41. Narudia tena. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Tungekuwa na muda mzuri tungesoma vyote, lakini tuko kwenye ni darasa ndani ya ibada, sio semina. Kuna tofauti kati ya kujichana kwenye semina na ndani ya ibada. Tuko ndani ya ibada, kujichana kwetu tunajichana kwa staili hizi za kurukaruka kutafuta tu zile maana muhimu. Mwanzo 27 1 hadi 10. 1 mpaka 10, 1 mpaka 10. Alafu alama ya mkato, alafu mstari mmoja tu wa 14. Alafu alama ya mkato, alafu mstari wa 17 mpaka 20. Alama ya mkato, alafu mstari wa 24 mpaka wa 34 sehemu A tu ya mstari wa 34. Alama ya mkato, alafu mstari mmoja tu wa 41 ndio tutakaohitimisha nao habari hii inayotuonesha mchango wa wazazi katika suala la mtu kubarikiwa na kufanikiwa kimaisha. Twendeni pamoja kwa wale wenye Biblia. Twendeni pamoja kwa wale wenye Biblia. Tufike pale kwenye Mwanzo sura ya 27 tukianza ule mstari wa kwanza hadi wa 10. Mwanzo 27 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Kipaseli chetu cha kwanza hiki kinasema hivi: Ikawa Isaka, huyo tutatembea naye kuwa kama ni baba wa watoto ambao tutawasoma hapo mbele. Ikawa Isaka huyu baba alipokuwa mzee, sasa ni baba na amezeeka. Nilisema wakati mwingine utawakuta ni vikongwe wamechoka. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione. Alikuwa ana uzee, tena ule uzee wa kwamba na macho hayaoni. Tayari wanaanza kusema, oh, mwenzako na macho yamekufa, unadhani najua hata we nani? Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna Isaka hapa anatajwa ni baba, na sasa umri ni wa uzee, na pia hali ya mwili wake utaona hayuko tena kama vile ambavyo Mungu alimuumba. Saizi mwili huu unachoka, mpaka macho yanaonekana yamepofuka, haoni kwa uzee. Biblia inasema katika hali hiyo ya huyu Isaka akiwa ni mzee na macho yake yamepofuka haoni, akamuita Esau. Biblia inamuelezea Esau ikisema ni mwanae mkubwa. Haleluya. Twendeni taratibu tu, wala hatukimbizwi na mtu. Akamwambia, kamuita Esau mwanae mkubwa, anazungumza naye. Akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Mstari wa pili, baba akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Asingezungumza hivi, angesema hivi, naona dalili za kuenda hizo, saa yoyote naona kuwaacha. Yeye akasema neno la hekima akisema, nimekuwa mzee kiasi cha kwamba sijui siku ya kufa kwangu. Kama anasema naona kama kuondoka kuna nukia nukia kwa uzee huu nilionao wa namna hii. Akaendelea kumwambia mstari wa 3, basi sasa nakuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako. Hivi vilikuwa ni vifaa vya kwenda kuwinda. Chukua mata yako, podo lako na upinde wako. Anamwambia ukaende nyikani uniwindie mawindo. Mstari wa 4, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Bwana Yesu asifiwe. Alichokuwa anakizungumza huyu mzee Isaka kwa mwanae mkubwa aitwaye Esau.
Alikuwa anamaanisha kwamba ndani yake, na ndio maana utaona hili neno ambalo nimemalizia kulisoma hapa linasema ili roho yangu ikubariki kabla sijafa. Maana yake ni anazungumzia jambo analolisikia ndani yake. Roho yangu maana yake ni jambo lililoko ndani yake. Anasikia jambo gani? Anasikia kuachilia maneno mazuri ya baraka kwa mwanaye huyu mkubwa aitwaye Esau. Lakini anaposikia kuachilia ya maneno mazuri ya baraka kwa mwanaye anayeitwa Esau, anaona kuna ngazi lazima Esau aipande ili astahili kuyapata haya maneno mazuri kutoka kwake huyu baba.
Amina. Yes.
Ngazi yenyewe ni nini? Kaniandalie menyu tamu itakayonifurahisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasikia ndani yake kuachilia maneno mazuri ya baraka kwa huyu mwanaye mkubwa anayeitwa Esau. Na anatafuta sasa ni jukwaa gani? Kuna wale unakusikia tutakuwa na kikao mahali fulani, tutakuwa na event fulani na mahali fulani. Kwa naye akatafuta ni mahali gani ambapo sasa patumike kama ni sababu ya huyu mtu kuweza kuyapokea hayo maneno. Akamwandalia mahali hapo kwamba aende akamuindie nyama mzuri, aje amtengenezee chakula kizuri anachopenda, alafu ale ndio ambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mbele, tuendelee mbele, tuendelee mbele. Mstari wa 5. Wakati sasa baba huyu anazungumza na huyu mwanae mkubwa, ukumbuke ni baba, hatujagusa nafasi ya mama hapo ndani. Alafu pia huyu mwanae mkubwa alikuwepo na mwanae mwingine mdogo, hawa wakiwa ni mapacha. Haleluya. Sasa upande mwingine wa pili, kama ni shilingi tunasema ni upande wa pili wa shilingi ukigeuzwa, Biblia inasema hivi, mstari wa 5, na Rebeka ambaye ni mama sasa, ni mke wa Isaka, ni mama wa hawa watoto. Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete kama ambavyo ameagizwa na baba ili aje abarikiwe. Mstari wa 6, Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe, wakati ambapo Isaka ameonekana kuzungumza na mwanae mkubwa habari za kutaka kumwachia maneno mazuri ya baraka, utaona ya kwamba siri hizi zilivuja zikasikika masikioni mwa mama wa nyumba. Mama wa nyumbani na yeye anamuita mwanae mdogo. Wakati ambapo yule mwana mkubwa ameenda sasa kuwinda ili atekeleze agizo la kumletea baba menyu nzuri kusudi baba ayatamke yale maneno kwake, utaona wakati wa mtoto huyu kwenda kufata mawindo ukawa ni mwanya wa mama, naye anakaa kwenye kikao cha dharura na mtoto mdogo. Haleluya. Wanazungumza, Biblia inasema Rebeka akamwambia Yakobo mwanaye akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Anatema siri alizozipokea, alizozisikia, anavujisha pepa. Haleluya. Mstari wa 8 anamwambia, basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Maagizo yanasemaje? Nenda sasa kundini. Baba kamtuma huyu mtoto mkubwa aende wapi? Nyikani huko akawinde. Mama huyu kwa mtoto mdogo anamrahisishia mpaka njia, hamwambii na wewe wahi kuwinda. Mama akarahisisha akamwambia, wewe nenda kundini. Kundini ni wapi? Leo tungesema zizini.
Yes. Amina.
Haleluya. Nenda wapi? Nenda kundini. Halo sasa. Ukanitwalie wanambuzi wawili waliowema. Anaagiza akaletewe yeye wanambuzi wawili walio Unaweza ukafikiria kwamba na mama naye anataka na yeye ale ambariki na huyu mdogo, ili aone kwamba baba sikaamua kumbariki mkubwa, mdogo naye asibaki hohehahe, akaja akawa ni litumwa la kaka yake, ngoja na mimi huyu mdogo naye pia nimuinue. Lakini Biblia inasemaje? Sivyo hivyo, bali akatumwa wanambuzi wawili walio wema, akaambiwa nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako. Kalete wanambuzi wawili kule zizini, nimpikie baba yako chakula kitamu. Anasema namna ile aipendayo. Na si ni mama anajua ni kiungo gani akikiweka mayonnaise. Anajua ni mayonnaise gani akitia humo. Baba akilaga anasemaga mke wangu leo, analambalamba na vidole, mke wangu leo, mke wangu leo. Unakuta kila mkupuo baba anaoupiga hivi haachi mkono ukaendelea kumwaga mwaga zile mayonnaise bure, anazimalizia na kulamba. Anaelewa ni pishi gani tamu kwa mumewe. Kwa hiyo anamwambia huyu mtoto mdogo kwamba kalete wanambuzi wawili wema, yani wazuri, nimpikie baba yako chakula kitamu kwa kadiri ya vile anavyopenda. Mstari wa 10 unasema kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Mama aliupiga mwingi. Aliupigaje mwingi? Alishindwa kunyosha kwamba ili ukaziwahi zile baraka ambazo mwenzako kaambiwa mpaka akawinde.
Amina.
Wewe kamfanyie fiksi.
Yes.
Kamzidi, kampiku. Ndicho kitu ambacho mama alichokimaanisha hapa. Anaamua kumchukua mtoto mdogo, anamwagiza akalete mbuzi wawili wazuri, amwandalie baba chakula, alafu mtoto apeleke kana kwamba ni yeye ndio amekiandaa kile chakula, ajifanye kwamba yeye ndio yule mkubwa aliyetumwa, amwambie baba, hiki hapa sasa nimeleta, ili baraka badala ya kwenda kwa yule mkubwa, mama yeye anapendezwa na mdogo ndio abarikiwe.
Amina.
Mama anamuibia mtoto pande. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama alionyesha ni kama anamkatili mkubwa, lakini anataka ampendezeshe mdogo. Mstari wa 14, twende ule wa 14. Alivyoagizwa na mama yake, kilichofuata. Mstari wa 14 unasema akaenda, akawatwaa wakina nani wale wanambuzi wawili alioagizwa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye, jambo likafanikiwa. Haleluya. Mpaka hapo tayari pishi mtoto analo sasa. Pishi analo, liko mkononi mwake kutoka kwa mama alichopika, ili mtoto akajifanya yeye ndio yule mkubwa aliyoagizwa amwandalie babaye chakula kitamu, ili baba ambariki yeye badala ya yule mkubwa ambaye baba alikusudia kumbariki. Kumbukeni fix hizi zote zinachezwa kwa sababu baba ameonekana miongoni mwa kitu ambacho kinamwandama ni tatizo la upofu wa macho. Hafanyeje? Haoni. Msije mkasahau, haoni. Unaweza ukasema kwani baba naye ni lofa kwamba ataenda danganyika, ngoja mtoto akazibuliwe leo, ngoja tukaone akizibuliwa. Haya, ngoja tuone. 17 hadi ile 20. 17 unasema hivi, naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake. Mtoto akakishika chakula kile ambacho mama amekiandaa. Akampa Yakobo mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliofanya. Si nilisema mama anajua mayonnaise nyinyi? Si mmeona baba aliagiza nini? Aliagiza akawindiwe. Jamani, polini kwa patikana mikate. Mikate si madukani. Lakini wakati wa pishi la mama utaona akachanganya na kitu gani? Ikawa kuna nyama kama ambavyo baba alivyoagiza kwamba yule mtoto akawinde. Leo hii kwa huyu mdogo mama akamfungashia nyama, lakini akamuongezea na utamu mwingine, udambu dambu, akamwekea na mkate. Anaelewa nini? Alijua kwamba tena kwenye lile agizo kasahau mkate. Anapendaga mikate huyu mumangu. Haleluya. Kwa hiyo akapewa chakula lakini na mkate. 18.
Mtoto naye akasongea mbele, kapiga hatua, akaja kwa baba yake. Akasema babangu. Baba naye akasema mimi hapa. Baba akaanza na swali. Haleluya. Hapo ndo unasema baba anaeti anaona. Maana baba akaanza na nini? Na swali. Swali linasemaje? Unani wewe mwanangu? Wakati inafahamika kabisa alimtuma Esau. Lakini unaona kwenye kuletewa anaanza kuuliza kwanza ahakiki huyu mtoto alioleta nani? Unajua kwa picha hii unaona pia kitu gani? Baba alizingatia sana kwamba maneno yale ya mbaraka ili yawe ni mchango wa yule mtoto kubarikiwa, alitaka yaende kwa huyu mkubwa. Ndicho alichoendelea kukisisitiza hapa. Ndio maana mpaka analetewa anaanza kwanza kumhakiki, sawa, umefika, we nani? Haleluya. Wakati swali lile anaulizwa, na tunajua kabisa ni Yakobo. Si tunajua ni Yakobo kwa sababu na sisi hatujapofuka macho, sisi leo tunaona kwenye Biblia. Lakini mstari wa 19 unasema Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau. Ulaghai. Haleluya. Huku kwetu tunasema utapeli. Kampiga za macho, kampiga changa la macho. Lakini kitu kingine utakiona nini? Uongo. Swala la kwamba yeye ni Yakobo, lakini anaulizwa wewe ni nani, akasema mimi ni mwanao Esau. Maana yake kamdanganya baba, hajamdanganya? Kamdanganya. Mimi ni Esau. Akaelezea kwamba Esau nani. Akasema mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Kwa hiyo Yakobo mpaka alifika mahali akamdanganya baba kwa uongo mkubwa, mpaka akampiga changa la macho, kapindua habari ya wazaliwa wa kwanza, wa kwanza na wa pili. Yeye wa pili leo kaenda jitambulisha ndo wa kwanza. Haleluya. Kwa hiyo waliokuzaa leo umewageuzia kibano kwamba mimi ndio ulionzaa kwanza wewe. Mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Anasema nimefanya kama ulivyoniambia. Anaamua abandike na mada ambayo ilikuwa ni mada tawala, ili ajulikane kwamba kama amesema hivi manake nikimwambia si alikuwa mwenyewe jamani, si nilimuita mwenyewe. Kwa mpaka amedhibitisha kwamba nimefanya kama ulivyoniambia, ina maana kweli ni nani? Ni yeye. Kwa hiyo utaona kuna watu ni waongo na wanajua hoja za kutetea uongo wao. Sijajua uongo wako wewe umefika daraja gani. Kuna wenzako uongo wao wako daraja hili, wanajua mpaka namna ya kutetea uongo wao. So ukishaletewa wa kwanza na wa pili wanakuja wanakuuliza, unaanza lakini mimi mwaya, ngoja niseme tu ukweli. Ndio umesutwa. Ukishaanza ulinyoosha maneno kweli, huyo akakuuliza ndugu yangu ndio yako hivyo, ndio yako hivyo, umeshupaza shingo, ndio yako hivyo. Akija wa pili, eti mwaya huyu anasema nini na nini, anasema ila mwaya mimi ngoja niseme ukweli. Ah, mna wewe umesutwa. Akasema nimefanya kama ulivyoniambia. Anamwambia ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Mpaka kanyoosha kweli, na ndivyo vilikuwa hivyo kwamba baba ale ili ambariki mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jamani, kuna vitu mtu unasikia ndani yako. Kuna wakati utaona sasa hapa kwa nini tunapaswa kuwaheshimu wazazi. Utaona katika jambo la ajabu hapa, ingawa baba amepofuka macho, lakini kuna sensi za ndani zipo hai.
Amen.
Kwa wazazi hawataharibikiwa kiasi cha kusema ya kwamba kaoza kafa kafa kaoza kweli. Maadamu anaishi kuna kitu bado yuko nacho hai.
Amina.
Ndio moja ya picha ambayo unatakiwa uitazame ili ujue ya kwamba kuwaheshimu wazazi ni jambo linalotupasa. Hata tuwe na vigezo na ukubwa na ujanja wa namna gani. Nasema hivi kwa jambo gani? Nasema hivi kwa kile kilichoendelea tena hapo. Utaona licha ya Yakobo kueleza yote, kaongea uongo na kajua kutetea, lakini baba anarudi tena kwenye swali. Mstari wa 20, Biblia inasema Isaka akamuuliza mwanae, Imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Najua kuwinda. Wakati nakwambia uende ukawinde, naelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naelewa swala la uwindaji lilivyo. Kwanza linahusiana na kuweka mitego, na hiyo mitego mpaka iwe kweli ni njia za mnyama, ajikanganye aende huko. Lakini nimeona huko tunasemaga shasha. Mbona mambo ni shasha? Chap chap. Haleluya. Akamuuliza, imekuweje sasa ukapata mapema? Mwaya wewe mwanangu uliojitambulisha kwamba ni Esau, tena ni mzaliwa wangu wa kwanza, na umefanya kama nilivyokuambia. Haya, imekuweje umepata upesi namna hii mwanangu? Sikiliza mwamba. Mwamba bado anasimama kwenye daraja la uongo type 1. Akasema kwa sababu Bwana, kama mmefikia kuwa na uongo mkawasingizia watu wazima, kuna mwenzenu ni muongo anamsingizia hadi Mungu.
Amen.
Ndio anaambia sijui tu uongo wako umefikia wapi, wewe sio muongo wewe, kaa kimya utasutwa. Hujui uongo. Haleluya. Anasema kwa sababu Bwana, tena akabandika sio Bwana kwamba baba uelewe namzungumzia Bwana nani, namzungumzia Bwana Mungu wako. Anasema amenifanikisha.
Amen.
Wazazi mpo?
Tupo.
Mmeshawahi kukutana na wale watoto ambao wanakwambia, nimeokota mama shilingi ngapi? Nimeokota shilingi 10,000. Za namna gani? Za elfu elfu. Umeokotaje? Nimeshangaa tu eti nikitembea hivi, nikifukua hivi nashangaa elfu. Nikitembea hivi nikifukua hivi nashangaa elfu. Mshawahi kufikaga hivyo?
Amen.
Uko nyumbani kashai kuokota kwa staili hiyo?
Hapana.
Wanaokotaga kwa staili hiyo bwana hawa. Hawa malaika hawa si mchezo. Kuna saa wanapaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndo kama hivi, yaani mzazi unaelezwa hata wewe mwenyewe unaona kabisa, jamani hivi hata nikazibue konzi kazimie kwanza, hivi ni wakunidanganya kwa staili hii kweli? Nimeshangaa tunacheza cheza kwenye mavumbi, nikifukua hivi nikaona elfu, nikatembea tembea tena mbele kidogo.
Amen.
Yakobo anasema Bwana Mungu wako amenifanikisha. Aliamua mpaka kumuhusisha Mungu kwenye ule uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, licha ya kumweka mpaka Mungu ili kuona kwamba amethibitisha, anamhakikishia baba, anamwaminisha, lakini mstari wa 24 unasemaje? Mstari wa 24. Baba anarudi tena kwenye kipaza sauti, anabandika swali. Msisahau wazazi nyie. Haleluya. Kuna wakati kama mmeshawahi kuwasikia wazazi wakituambiaga kwamba wewe hutanizidi, nimetangulia kuona jua. Inawezekana hata huo msemo anausema hauelewi maana yake. Ila maana yake kuna kitu ndani yao wanacho, maadamu ni wazazi wametuzaa. Kuna kitu tu cha ziada wanacho tofauti na sisi watoto wao waliotuzaa. Na ndio picha iliyokuwa inaonekana hapa. Unaona huyu mtu amefika mahali mpaka anambananisha na Mungu kwenye uongo ili aaminike. Maana si mnajuaga ile kwamba unasema kweli? Kweli. Kweli kabisa, Sema haki ya Mungu. Sasa ni sawa sawa na Yakobo alikuwa na ujasiri wa kusema haki ya Mungu, akalamba sio vumbi tu, akalamba mpaka mavi ya ng'ombe. Eti lamba si nini na nini? Huyu ni kama kalamba mpaka na mbolea ya ng'ombe huyu. Kamuhusisha na Mungu. Lakini bado utaona bado ndani ya baba kuna kitu anakisikia. Kuna kitu anakisikia. Yupo katika msukumo ndani yake wa kutaka kuachilia baraka kwa mwanae mkubwa anayeitwa Esau. Sisahau hiyo. Lakini kuna fiksi imetokea hapa, amechomekwa Yakobo. Ndio anataka anyake ule mbaraka mbadala wa Esau. Lakini baba ndani yake anasikia kukosa amani juu ya maelezo anayoyapata kwa mtoto. Mstari wa 24 unasema akamuuliza. Katika mfululizo ukiona haya maswali unaona ni zaidi hata swali la tatu hili. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?
Kijana akashupaza shingo akasema ndimi. 25. Haya. Akasema niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu ili roho yangu ikubariki. Akamsongezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema. Nilisema pale ya kwamba kibiblia inaonekana ya kwamba kuna maneno mazuri ya baraka ukibahatika kuyapata kutoka kwa wazazi wako, hayo maneno yanakuwa ni mtaji mkubwa sana wa kukufanya ubarikiwe na ufanikiwe kimaisha. Ndio utaona hapa, kumbe yote ile ya kusema nile roho yangu ikubariki, kumbe akija kubarikiwa wala sio kwamba anaitoa roho yake iingie ndani ya huyu mtoto anayembariki, ni maneno tu. Ni maneno tu. Na ndio maana unaona Biblia inasema akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Tafsiri yake ni kama anaanza kumwambia kwamba na ubarikiwe kuwa kama eneo ambalo Mungu amelibariki. Akaendelea tena na hayo maneno mazuri ya baraka kumtamkia huyu mtoto wake, akasema Mungu na akupe umande wa mbinguni.
Amen.
Maana kwako kusiwe na ukavu.
Amen.
Haleluya. Kwako kusiwe na ukavu. Utaona kama uelewi umuhimu wa umande. Acha wa mbinguni. Ule tu umande ambao kuna saa wewe unakukera ukipita kwenye majani, umande ukiwepo. Waulize wakulima kinapopita kipindi ambacho kunakuwa ni hali kame, alafu mavuno yanahitaji kumwagiliziwa maji. Utasikia wanasema tena sipalilii safari hii, niache yale majani ili yatoe umande kwenye mahindi. Si mpo wakulima? Si mnafanya hivyo? Ili uone umuhimu wa nini wa umande. Sasa huyu anatabiriwa umande wa mbinguni. Kusiwe na ukavu kwenye maisha yako wanawake. Kwa picha hii maana yake ilikuwa kwenye siku za mbeleni za maisha ya huyu mtoto anayetamkiwa hizi baraka, hutaona akikaukiwa. Kuna wakati watu unaona wanahudumia watu wengi. Saa hiyo wewe ni mke na umeolewa kwa huyo mwanaume amekuoa, unafaa kusikia uchungu jinsi ambavyo anahudumia familia yake, anahudumia watu baki. Unasikia uchungu kwamba sasa vitu vitaisha. Ona tena leo shangazi yake kaja naye, najua huyu shangazi akitoka hapa ni pesa anapewa za mme wangu. Lakini utashangaa kwa mbaraka wa namna hii hutamkuta huyo mwanaume akiishiwa. Watakula wengi kweli. Utashangaa kila mdogo wake au dada yake aliyeshindwana na kusomesha mtoto, unasikia nenda kwa mjomba wako ukakae huko akakutafutie cha kufanya. Unaiona hiyo nyumba hapo, ukiambiwa uelezee ndugu mpaka mnakanganyika. Sikia yule ni mtoto wa dada yake wa kwanza, yule ni dada, lakini wanakutana kwa upande wa ndio maana Wasambaa hawataki hizo kona, si Wasambaa tunasema huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Yaani mwanao kivipi mama? Ni mwanangu. Kuna saa mnajua jua huko mmesikia sikia vya nje mwatuchokoa chokoa kweli kwamba tueleze sasa undani. Sisi tunasema ni mwanangu. Sikia yani ni kakaangu, ni kakaangu. Na unaona kabisa ukiwauliza vizuri majina yao, unaona huyu anataja fulani sehemu mfuko, huyu fulani sehemu nini, lakini unasikia ni kaka.
Amen.
Sio mambo mengi sana. Ndugu mwingine mrefu. Yaani ukiambiwa uelezee hapa unaweza mtu ukamchanganya akabaki tu kusema sawa sawa hapa nimewaelewa. Haleluya. Kwa hiyo anatabiriwa habari ya kutokukaukiwa. Anaambiwa Mungu na akupe ya umande wa mbinguni. Akamwambia tena na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, kwako kusipunguke kula na kunywa. Kula na kunywa kusiishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. 29. Mbaraka unaendelea, maneno haya mazuri ya baraka yanaendelea kumwagika kwa mtoto. Maneno jamani, maneno. Yaani wazazi miongoni mwa majukumu waliopewa ili tubarikiwe, wao wamepewa watu tamkie tu maneno mazuri.
Amen.
Anamwambia tena, mataifa na wakutumikie. Haleluya. Yenyewe mnashangaa tu mtu kaja mgeni hapo, nyie mmekuwa vibarua wake, vibaraka wake. Wana maneno hao, wametoka huko, wametamkiwa na wazazi wao. Uone maneno yanavyoumba. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa tena na makabila wakusujudie. Nasikia mnataka mjenge nyumba ya ibada, unasikia tumfuateni yule fulani bwana. Anaonekana atatoa.
Amen.
Ile wakusujudia unajua imekaaje? Unaona watu wanaanza kupangana mpaka wanasema tunakuweka wewe sasa ndio mwenye hekima, utaenda kuzungumza naye tukifika.
Amen.
Si wengine tusije tukakosea. Yaani wanatafuta mpaka mtu ambaye atakuwa na maneno ya kusujudia. Yaani ingawa wakifika pale hutaona wakimshika yule mtu miguu, lakini mpaka wanachagua mtu mwenye hekima wa kusema. Maana yake wanatamani waone kwamba maneno ambayo yataongelewa kule yamuoneshe yule mtu kwamba hawa watu wameshuka kweli.
Amen.
Yaani wameamua kupondeka mbele zangu. Unasikia wanakuja wazee na mvi zao huko na misuli yao huku Tanga kwetu tunaovaa. Unasikia baba, wanakuanza na baba, hawajakusujudia. Yaani mtu ambaye ulitamani mwambie baba, unaona anakuwahi anakwambia baba. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni vizuri na wazazi wenu ili mababa zenu wawaite baba huku mtaani. Hao wazee wakina fulani hao wakikuona waseme baba, kabla wewe hujamuita baba. Ni baraka hizo zinaweza kutamkwa na wazazi kwa mujibu wa hiki tunachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaambiwa kwamba na makabila wakusujudie, uwe bwana wa ndugu zako. Sasa hapa utaelewa kwamba kwa nini alitamani baraka hizi, maneno haya ya baraka ayaachilie kwa Esau ambaye ni mwanae mkubwa. Kumbe alitaka mdogo ndio afanyaje? Amuinamie kaka. Aseme ngoja bwana, maisha yamegonga kidogo, ngoja niendeende kwa kaka akanipe mtaji kidogo, nije nisukume sukume mambo yaende. Ndio alitamani picha iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini saizi kachezewa fiksi baba. Saizi anayemtamkia hayo ni nani? Ni yule mdogo. Kwa sasa anamwambia yule mdogo bila kujua ya kwamba uwe bwana kwa ndugu zako. Manake licha ya udogo ulionao, lakini tunatarajia sasa yule mdogo ataenda kuwa mwamba kulikoni kaka yake. Anaambiwa tena na wana wa mama yako na wakusujudie, atakayekulaani alaaniwe na atakayekubariki abarikiwe. Kagonga maneno yale mazuri ya baraka, kayawekea na wigo wa ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30 sasa, kivumbi hapo. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, kashatapika yote, kayasema yote ambayo ndani alisikia vinawashawasha ayatoe kuwa ni maneno mazuri ili mwanaye akaishi maisha ya baraka. Kamaliza yote. Biblia inasema na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka, vile tu Yakobo ametamkiwa anasema alhamdulillah na sijafumwa.
Amen.
Anaondoka hapo. Haleluya. Na baba kayasema kweli yote, hajabakiza hata akiba. Ameondoka hapo mbele ya baba yake. Biblia inasema mara huku kwetu unasikiaga Hamadi, Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Haleluya. Ile tu anaondoka, yale maneno yameshatamkwa, yamemuisha baba. Anakuja Esau sasa, yule mkusudiwa halali ambaye ndio alipangiwa atamkiwe yale. Aliambiwa akawinde huko polini, alete mnyama amwandae vizuri aliyenona, baba ale ambariki. Saa hii ndo anaingia.
31, naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanaye, ili roho yako inibariki. 32, Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Jamani, nala tena, si leo mtanitapisha nyie. Na buffet lote lile ambalo lilihusianishwa mpaka na mkate. Leo kuna mwingine analeta mawindo vile vile na anasema kwamba ndiyo Esau. Anauliza swali sasa, kwa hiyo yule aliyekuja wa kwanza akanipa kile chakula nikala na nikamtamkia ni nani? Akasema, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki. Naam, naye atabarikiwa mwaya, hamna namna. 34, Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Haleluya. Kilio cha Esau kinatokana na kile anachosikia kwamba yale maneno ambayo aliyatarajia yeye akiona yameandaliwa kwa ajili yake, vile ambavyo baba alikuwa anasikia msukumo ndani yake kuyatamka maneno mazuri ya baraka kutoka kwa baba, leo anaambiwa kuna aliyekuja akafanya utapeli kapita nayo. Jamani, wakati Yakobo anaondoka kwa baba yake, hujasikia kwamba akachukua hata kamsuli ka baba yake, aliondoka na maneno tu mazuri aliyotamkiwa.
Amen.
Lakini cha ajabu, angalia, anayekuja kuyataka yale maneno, anapoambiwa kwamba mwenzako tayari nimeshamtamkia, unamuona anaingia kwenye kilio na majonzi makubwa, ili hali kuna mali mwenzake ameondoka nazo, lakini ni maneno tu, ni maneno. Kwa hiyo leo hii nasema wanalilia nini? Analilia nini Esau akiulizwa? Atasema nalilia maneno mazuri kutoka kinywani mwa baba.
Amen.
Nilitamani niyasikie, naambiwa kuna mwingine amesikizishwa. Jamani, ni maneno. Nyie kama mtatanguliza wazazi wenu ili mpate mali, muaue. Nyie ni washamba, mna mafundisho ya shetani. Wenzenu wanajua mali inayotoka kwa baba, urithi mzuri wa baba, wa mama, ni maneno mazuri ya kutamkie, uende zako mbele.
Amen.
Ni nyie washamba tu siku hizi mnaouana. Kusudi nini? Mnasema akifa sasa mali itagawanwa na ile nyumba kubwa, nyumba ndogo. Wewe nyumba kubwa, wewe nyumba ndogo, vita yenu tafuteni baba awatamkie mema.
Amina.
Tunajua wa upande mdogo, wa upande mkubwa, wa upande, wa upande. Wataachiwa, wataachiwa, wataachiwa. Na ndio maana utaona kuna wakati wale walioachiwa mali za baba walikutwa ni maskini kana kwamba ni watu ambao hawajawahi kumiliki. Kwa sababu gani? Hakikuachia mali nje ya msingi wa maneno mazuri, hiyo mali haina mahali ambapo itajengeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno, kukosa maneno mazuri kunamliza mtu. Mpaka hapa unapata kuelewa kitu gani? Tafsiri yake ni kwamba kuna uthamani mkubwa sana, kuna mchango mkubwa sana wa mtu kubarikiwa na kufanikiwa kimaisha kwa njia ya maneno mazuri yanayotoka kwenye kinywa cha mzazi. La sio hivyo, Yakobo asingekuwa na Esau asingekuwa na sababu ya kulia. Mstari wa 41 ule ambao ndio tumeweka wa mwisho, usikie unachoongea kitu cha ziada kuhusiana na Esau. Kati Esau analia na hiki ambacho tunakiona kwenye mstari wa 41 anakifanya Esau kinatupa somo kubwa sana juu ya wale ambao hawaelewi mchango wa mzazi ili mtu abarikiwe unatokea wapi. Sio mali kama mali.
Akikupa nje ya msingi wa kitu hiki ambacho tunafundishana hapa, haitakaa hiyo mali ikadumu. Kuna saa unajua, kwa sababu sasa mmeshakuwa nyumba nyingi, sawa? Anaangalia anaona ya kwamba nyie sasa watoto nyie mkabahatika mkazaliwa kwenye yule mwanamke ambaye ndio anagubu kweli. Kwa anasema ngoja tu ili gubu la huyu mwanamke liishe, ngoja niwape hao watoto wake mali kama anavyotaka. Ukapewa kwenye msingi huo, ndugu yangu. Hata useme matipa matano, katuachia. Ndio tunayo sisi huku huku. Ndugu yangu, tunayaona hayo matipa matano, tutakuwa tunayapita gereji. Tunaambiwa siku hizi tunasikia wanauza ile nani la ile bodi. Kaulize ulize watakuachia. Tutakuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu walijua mchango wa mzazi ni kitu gani kulikoni kitu gani. 41. Kitu kingine ambacho kinaonekana cha ajabu kwa Esau mara baada ya kukosa kusikia yale maneno mazuri kutamkiwa yeye na baba yake, Esau akamchukia Yakobo. Wakati ulitaraji uone kwamba amchukie pale aone amefanikiwa, alimchukia kwa vile tu ambavyo yeye ndiyo alimuibia kutamkiwa maneno. Sio alimchukia kwa sababu Yakobo alimuibia Esau mali, au yule mwanambuzi ambaye alimchukua pale kwenye banda alikuwa ni wa Esau. Maneno yale kusikia kwamba yamepolwa na mdogo wangu Yakobo. Biblia inasema Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombariki. Sisi tuliuona huo mbaraka ukiwa nini? Ni maneno mazuri tukamwambia, nenda ukapate umande wa mbinguni wewe, kwako kukawe na menyu, meza na zipendeze, msipite kwenye ugumu wa kula na kunywa, makabila ya watu wakawasujudie. Maneno. Anapomchukia huyu kwa ajili ya yale maneno, tunaelewa nguvu iliyopo kwenye maneno mazuri yanayotamkwa na mzazi pale mzazi akisikia msukumo ndani yake ya kwamba akutamkie maneno. Sio jambo la kupuuzia, lakini pia sio jambo la kuona unalikosa kwa mzazi wako. Kama Yakobo Esau alilia kwa kuona Yakobo amechukua ile nafasi ya kutamkiwa, maana yake ni kwamba swala la kukosa kupokea maneno mazuri ya baraka kutoka kwa wazazi wako na lenyewe sio jambo la kusema najua nitapeta tu, najua, mwache. Mwache hata nisipomsikia anasema nini kwangu, mwache, si alinizaa imetosha. Tena angechelewa mbona ningemzaa. Ndugu yangu, tunakuona kesho kutwa ukiwa unatusumbua huku ulimwenguni. Kwa sababu gani? Wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na nini? Na ulimwengu. Utashangaa hata pia masomo ya ulimwenguni umekosa. Maana ulimwengu nao pia utaona mwanafunzi type hii ngoja atafute shule nyingine, labda ulimwengu mpya. Utaona hata ulimwengu pia hauna topic, hauna syllabus ya kukufundisha mtu wa staili yako. Maneno yanayotamkwa kutoka kwa wazazi, jinsi yalivyo na mchango kwenye maisha ya mtu. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka ambaye baba alimbariki. Angalia kitu cha pili kinachozungumzwa kwenye mstari wa 41. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia. Anasema namuona baba anaaga kwa picha hii, na ndio maana hata akataka sasa aache mdomo mzuri wa baraka kwa kwangu mwanaye. Kwa picha hii manake saa yoyote huyu anaondoka. Sasa akifa, nikimaliza kilio cha baba, nikianua tanga ndugu, nitaanika tanga lingine. Tanga gani? Anasema ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Anasema naona misiba isiwe, tusiweke majeneza mawili hapa nyumbani. Hilo tu ndo naliheshimu. Ngoja baba aende, tumalizane na msiba wa baba. Itabidi tena mama alie kwa upya kwamba kafiwa na mtoto. Hivi mnajua kisasi chote hicho ni kwa sababu amekosa kitu gani wapendwa? Kusikia maneno mazuri ya baraka tu kutoka kwa babaye, kuona mwenzake alimfanyia fix akapita nayo. Nyie mwatoana roho mara hii kwa mali alizoacha, tuwaone kuwa kweli nyie mnaelewa vya Mungu mkitoana roho kwa maneno kukosa. Sio mali, sio mali.
Mali itakayoachwa na mzazi katika msingi ambao hajakupa maneno mazuri, hiyo mali haitapakatika kwenye mikono yako. Na ndio maana mnasikiaga mnasema, oh, wengine mwa wanakufa na vitu vyao. Ile picha ya kwamba wanakufa na vitu vyao ni kwamba wakati mpaka anaondoka, nyie mliobeba hivyo vitu hamjawa hata na maneno mazuri aliyowapa. Hivyo vitu vyake vizuri hamtaviweza. Kwa msije mkawatanguliza kwa sababu wana mali nyingi, mnaona mbona hata tunachelewa kuzirithi. Ukidhilisi nje ya msingi wa maneno mazuri yaliyokutamkia, hazitadumu kwako, hazitakuwa salama kwako. Sasa kitu ambacho nimetaka ukione hapa ni nini? Ni kwamba kwa mujibu wa Biblia wazazi wana mchango mkubwa sana katika swala la mtu kubarikiwa na kufanikiwa. Unasema tunaipataje hiyo? Angalia Yakobo alichokifanya. Alikuwa radhi kupindua ndugu yake ili aende yeye kwenye nafasi ya ndugu yake ampige kikumbo, atamkiwe yeye maneno ya baraka kutoka kwa baba. Hajajali undugu, kwa kujua ya kwamba nikiyapata mimi haya maneno nimetoboa kimaisha. Hajaangalia undugu. Alipojua kwamba nikiyapata haya maneno nimetoboa kimaisha, hajaangalia hata uongo mbele ya baba na mbele ya Mungu. Alimuhusisha mpaka Mungu akisingizia kwamba Mungu ndio amenirahisishia mwaya kuwinda baba. Kwa hiyo kama utalaumu kwamba nimewahi mapema, haya mlaumu Mungu. Ndicho alichomaanisha. Lakini ni kwa kujua nini? Akiyapata ametoboa, hajaangalia hata uongo. Aliona kwamba nitatubu nikiwa kwenye mafanikio kule. Ngoja niyapate kwanza, tutatengeneza kule mbele. Saa ule unono wa mbinguni ndio unakuja hapo, naambia Mungu, Mungu naula huu unono lakini nilioupata. Nakumbuka nilimpiga baba za uso pale. Mungu nisamee, nakumbuka nilikusingizia baba. Na ili ujue wazazi wana mchango mkubwa katika suala la mtu kubarikiwa na kufanikiwa kimaisha. Tazama kilio cha Esau, tazama uchungu aliokuwa nao Esau alipoona ameyakosa yale maneno kutamkiwa yeye. Alifika mahali mpaka akawa na chuki ya kuua, kuleta mauti. Haleluya. La isingekuwa kwamba maneno mazuri kutoka kwenye vinywa vya wazazi yanaleta mchango kwa mtoto kubarikiwa na kufanikiwa, Esau angesema, ah, huyo mshenzi kajiona mjanja eti kwamba kisa kaniwahi yale maneno, mwache. Mimi najua tu nitatoboa. Yaani yawe yametamkiwa, awe yameniwahi. Mbona hajasema hivyo? Hajasema maneno nini? Kutamkiwa ni jambo lingine, kufanikiwa ni jingine. Angeweza kujifariji namna hiyo, lakini alijua maadamu maneno yale yameenda kwa mwenzake, ni kweli atamuonea mbali mwenzake tu. Sasa utaona leo hii tumekuwepo na wakina Yakobo na wakina Esau ambao hawayaelewi haya. Kuna wakati hata umekosa maneno ya wazazi wako na unakutana na vinywa vya kinabii vinakwambia wewe shida ni wazazi, tengeneza. Unasema mzazi kitu gani bwana? Alimaliza kunizaa hapa kwenye ulimwengu, ni mtu ubanane mwenyewe. Jifunze hapa kwa Yakobo na Esau. Kuna wakati haitajalisha ya kwamba wewe ni muindaji mzuri namna gani, bora umekosa maneno mazuri kutoka kwenye vinywa vya wazazi, uwindaji wako hautaleta matokeo mazuri. Utauliwa huko polini ukiwa mawindoni. Unasema mimi ni mtafutaji kweli. Unasema Esau kwa nini asiseme kwamba yule mama ndo kaniwahi maneno, mtoto wa mama mpaka kapewa mbuzi kutoka nyumbani, mi kidume na winda, hata nieleza nini huyo? Hiyo tu picha ya kwamba amenipoka haya maneno kwa kupewa na mama, si ni mtoto la mama hili. Hataweza nini tukitoka huko nje kutafuta maisha? Hana kitu dogo, najua hatoboi. Mbona hajasema hivi? Alielewa kwamba na yeye licha ya ubabe alionao mpaka wa kuwinda na akafanikiwa kupata wanyama, bado kama amekosa maneno haitamsaidia kitu. Mtakuwa wa kiroho nyewe mkaokoka kulikoni wazazi wenu, na msizani kwamba kuna namna ambavyo mtaenda salama sana ndani ya wokovu kama mtawapuuzia wazazi. Mtakuwa na kazi nzuri nyie Za thamani zinazowapa majina makubwa, lakini hamtaenda salama, hamtaendelea vema kama mtakosa radhi njema kutoka kwa wazazi wetu waliotuzaa. Utashangaa kuna wakati wale mahohehae tuliosema tumewaacha nyumbani, wanasubiri mpaka nimtumie mama kaela kasuku na yeye ndio apewe kabuku na mama pale akiambiwa kantolee mwaya kakako katuma, yeye ndio apewe kabuku, ambiwe haya wewe chukua hii. Utashangaa wale wakikaa pale na ulele mama wao wakinyonya vizuri maneno mazuri, radhi njema za wazazi, wakabarikiwa wao wakakuwa wakubwa kulikoni sisi ambao leo hii ndio tunasema tunawalisha. Sasa jambo kubwa ambalo nataka nikuache nalo hapa kwenye darasa la leo, alafu tukutane linalofuata ni nini? Ni kwamba na maneno mazuri kutoka kwa wazazi yatakayokuwa ni mchango wa wewe kwenda kubarikiwa na kufanikiwa kimaisha, yatapatikana napo kwa mtego, kuyategea uyapate. Unasemaje? Angalia wakati huyu baba Isaka anataka ayanene yale maneno, hakusema tu kaa hapa mwanangu chapu chapu wewe, ukichelewa shauri zako. Alimwambia nenda ukaniwindie mnyama uniletee unipikie chakula kizuri tena nikipendacho nile, ili roho yangu ikubariki. Kuna wakati watahitaji tuwalishe, wakitapika hawatutapikii matapishi mabaya ya vyakula walivyokula, wanatutapikia baraka.
Amen.
Jamani, Mungu awabariki na wapenda.